Welcome back to Mwizi Fame Online TV show, and this one is another episode of interview with the upcoming artist. And today nimefika hapa Archives, nimepata msee fulani hapa, upcoming artist. Acha tuone atatuambia nini, mbona alianza usanii mpaka amefika wapi, venye anaendelea, his expectation and more. So how are you, bro?
I'm fine, thank you.
Yeah.
Yeah, how are you?
I'm also good. So what is your name?
My name is Dainaroliondo.
Dainaroliondo. Hiyo ndo jina yako yenye iko kwa ID ama inakuwaje?
Yeah, hiyo si jina yangu kwa ID, lakini jina langu la ukweli yenye liko ID ni Dishon Mtanda. Saa Dainaroliondo ni la usanii.
Mbona ukachagua jina Dainaroliondo ikawa ya usanii?
Kwa sababu ni jina lilikuja kwa mind, alafu ni jina ambayo haina watu wengi. So ni jina unique.
Oh, so ulichagua Dainaroliondo kama jina unique yenye unatumia kama ya usanii.
Ndio.
So nikiweza kukuuliza Dainaroliondo ni mtu gani, anatoka wapi, amekujaje huku ama amefikaje Nairobi? Unatoka wapi na ukafikaje Nairobi?
Okay, nyumbani ni Western, mi ni Mluhya Kakamega. Yeah, sasa kuzaliwa nizaliwa Mombasa, nimesoma Mombasa na shughuli ya usanii nimeanza hapa Nairobi, nimekuja last year February. Sasa niko na ngoma tatu YouTube.
Sasa mbona ukaamua kuanza usanii? Mbona ukakuja tu ukaamua hii usanii ndo utaanza, au kuengage katika biashara au kuengage kwa kazi ingine, lakini ukaanza usanii?
Kwa sababu usanii ni talent na ni passion niko nayo na ni kitu napenda kutoka kwa moyo. Najua siku moja itanitoa penye niko nipeleke mbele.
So we uko na talanta ya kuimba,
Yeah, niko na talanta ya kuimba.
unaimba wimbo ya aina gani?
Naimba nyimbo Kenya tunaita Swahili music. Yeah, but Tanzania wanaita bongo music. But sisi wa Kenya tuwezi ita bongo sababu bongo ni Tanzania. Lakini sasa hapa Kenya tunaita Swahili sababu ni ngoma imetoka Coastal Province. Swahili music. Yeah.
So kutokana na wewe kuishi pale Coast ndio maana ukaamua kukuja kuanza hii bongo music ama Swahili music, ama hiyo ndo chenye passion yako ilikuwa uanze kuimba?
Okay. Mimi nilianza kuimba nikiwa class 8 Mombasa. Sasa ile venye nimelelewa huko, ile Uswahili, alafu ile Uswahili, alafu ile talent yangu niko nayo. That's why naanza kuimba Swahili music, unaona? Yeah.
So ulianza kuimba kama bado unasoma?
Yeah, nilianza kuimba kama bado nasoma nikiwa class 8.
Umesoma shule gani?
Nimesoma Mlaleo Primary Mombasa.
Alafu secondary ukaenda wapi?
Secondary nikasoma Ushago Western.
Ushago Western. Sasa unaweza kutuarifu tu kidogo venye hii maisha shuleni ilikuwa, venye kulienda hapo high school hadi ukakuja ukafika hapa hivi.
Okay, high school nimesoma form 1, form 2, nika drop out. Changamoto ya fee, kawaida hiyo. Yeah, sawa after ku break out nikaamua badala kwa nyumba, nyama nyumbani, nitoke nianze shughuli zangu ku hustle nini, nishike talent yangu, nione Mungu atanifikisha wapi. Yeah.
Saa ni lini ulikuwa ume drop out pale shuleni?
Shuleni drop out 2017. Yeah, 2017.
So tangu 2017 venye ulitoka shuleni ulikuja ulirudi ukamaliza ama venye ulitoka ulimaliza hivyo?
Nilivyotoka kwa shule, hivyo ndo nilifunga chapter ya shule. Yeah, nikaanza maisha ya kung'ang'ana, kuhustle.
Sasa nikiweza kukuuliza wakati huu kama mtu amekubali kukupatia hiyo fee ya kuweza kufika pale shuleni, unaweza fanyaje? Unaweza rudi shule ama hauwezi rudi shule, utaendelea na kuhustle?
Kwa saa hii maneno ya kurudi shule saa hii itakuwa ngumu. Yeah, itakuwa ngumu sababu saa hii Hivyo tu itakuwa ngumu. Siwezi rudi kwa shule, siwezi rudi shule sasa hii.
Wewe na shule mmetengana kabisa. Umesema ukuje upige hustle kwanza.
Eh, na pia hustle kwanza sababu niko na ndugu zangu wengine wadogo. Mimi ni first born kwetu. Mimi ni wa kwanza. Alafu kuna wengine saba nyuma yangu.
Okay.
Sasa unapata hao wengine saba inafaa wasomeshwe na babangu mtu mmoja, unaona? Sababu mimi sina mama, niko na single parent, baba peke yake, unaona? Na baba pia ako ushago. Sasa nashughulikia wengine wadogo wote. Sasa mimi ndio namshika baba mkono, unaona?
Oh.
Kwa kutunza wale wengine wadogo.
So uliamua kupea wale wadogo nafasi ya kupata ile elimu ili wewe ukuje huku nje ukimpa support baba.
Eh, ndio.
Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Sasa nikiweza kukuuliza, sahii umechapa ngoma ngapi?
Sasa hii niko na ngoma tatu, zote ziko YouTube.
Umechapa ngoma tatu. Unaweza niambia venye ulikuja, unajua huwezi amka tu na uende studio na urekodi ngoma. Hiyo safari ya kukuja kuanza na hadi kurekodi hizi ngoma imekuwaje?
Safari ina changamoto mingi na imekuwa ngumu. Pe nimefikia sasa hii nimepitia mambo mengi ya sababu kutoa ngoma mpaka uko na pesa. Na studio ambayo narekodi mimi ni 6,000. Sasa unapata kupata 6,000 ni kazi ngumu zaidi. Sababu inafaa ulipe rent, inafaa ukule, una mahitaji yako mingi ya kufanya. Inafaa uko na savings, inafaa straight uende studio. Sasa unaona sasa ni changamoto. Juu huwezi enda studio bure. Alafu support ni hakuna, support ni ngumu kupata ya wafuasi ama nini, unaona. Sasa ina changamoto yake, lakini sasa hatukati tamaa sababu najua siku moja nitafika mbele.
Sasa hizi ngoma tatu zenye umetoa, ulikuja ukazitoa mara moja ama ulirekodi pole pole pale?
Nirekodi polepole ya Lala Salama ndo ngoma ya kwanza. Hiyo nilirekodi huko kwa Wangware huko
Ulirekodi lini?
Kawangware mwezi wa 10 last year, but niliposti mwezi wa 11 YouTube last year.
Okay, so bado ilikuwa katika jikoni, ilikuwa inapikwa.
Yeah, ilikuwa inapikwa.
Alafu ngoma yako ya pili ukakuja ukatoa lini?
Ngoma yangu ya pili nilitoa, it was December ya Huddah Monroe.
Oh.
Ya Huddah Monroe ni msichana, unamjua Huddah Monroe?
Nimecheki hiyo ngoma iko kali, iko kali.
Ya Huddah Monroe ni msichana mwenye nampenda sana. Nampenda kimapenzi cha ukweli. Lakini sasa
Imfikie, imfikie.
hii nayo imfikie. Huddah, popote penye uko, kuna kijana hapa hivi crush wako nakupenda sana. Lakini sasa kukupata ndio shida, kukueleza shida zangu mimi kimapenzi vile nakupenda ni shida kumpata. That's why nilitumia hiyo nyimbo ili imfikie, unaona? Lakini sasa vile kuingia kutoa hiyo ngoma, nyimbo bado ni upcoming, bado haijafika mbele vile natarajia, bado haijafika mbali ama mbele. Lakini siku moja itamfikia, atasikia maombi yangu.
Sasa nikuulize bro, sahii umeanza pale kuchapa ngoma alafu umesema unapenda Huddah Monroe sana. So sahii ukikutana na yeye umwambie unampenda alafu akwambie we kijana enda utafute pesa kwanza, utafeel aje?
Okay, nitaichukulia haitakuwa kitu hiyo. Sasa sichukulia poa cause nishampata, nishamuelezea. Alafu ameniambia nitafute pesa kwanza. Itaniuma but sasa nitafanya aje na amekataa labda. Yeah.
Sasa kama nikiweza kukusihi we kijana tafuta pesa kwanza, weka mapenzi kando, usimix pesa na mapenzi. Utafute pesa kwanza. Nikiweza kukuuliza mpaka sahii umekuja ukatoa ngoma, vision yako ni gani, unataka kufanya aje, yaani unataka ufike wapi?
Okay. Nataka siku moja nikuje nikuwe msanii mkubwa kama Diamond Platnumz ama kama Harmonize, kama Otile Brown. Yaani nije nikuwe msanii mkubwa, nikuje nifungue kundi langu, lebo yangu kama vile Wasafi. Yeah, niinue hivi wasanii wadogo ambao najua kuna wasanii wengi wadogo ambao ni wakali, but support ni ngumu. But nikipata hiyo chance, nikitoka kimuziki, niko na ndoto ya kuwainua.
Yeah, kama Diamond alivyoinua wakina Harmonize, Rayvanny, wengineo wote. Yeah, hiyo ndo ndoto yangu kimaisha, kimuziki.
So unataka ukuwe msanii mkubwa upate hii fame, ama unataka kuwa msanii mkubwa usaidie wengine, ama unataka kuwa msanii mkubwa juu unatafuta upate pesa nyingi?
Okay, zote zote zote, yeah, nataka nikuwe msanii mkubwa nipate pesa mingi, ndio niweze kufungua lebo, ndio niweze kusupport wale wadogo. Yeah.
So nimesikia ukitaja wasanii wengi pale, umetaja Diamond, umetaja Otile Brown, umetaja Harmonize, umetaja mwingine huyu anaitwa nani? Acha. So kati ya hao wasanii ni nani alikuinspire? Ni nani unaangalia unatamani siku moja nikuwe kama huyu specific kama huyo? Unaona hapo aje? Ni nani anakuinspire unatamani ukuwe kama yeye siku moja?
Mimi Harmonize, kwa sababu Harmonize mimi mwenyewe ni shabiki wake. Yeah, mimi ni shabiki wa Harmonize, napenda Harmonize cause ya effort yake, story life yake mpaka ikafika mahali penye amefika saa hii. Manze ni God, unaona? Yeah, kulingana na story yake mpaka sasa na penye yako saa hii ni tofauti zaidi kabisa, unaona? Sasa yeye ndo anani inspire na kunipatia morali kimaisha na kimuziki bado.
So Harmonize pale ndo alikupatia morali ya kimaisha kukuja kwanza, yeye ndo unatamani ufike place amefika, umeongelea mambo ya storyline yake. Sasa nikiweza kukuuliza, yeye ako na storyline, ameteseka pale, alikuwa hustler but amekuja aka make it. Wewe storyline yako, wewe pia uko na storyline yenye utaambiana wasee wakusikize pale ama juu nimesikia pale umesema umepoteza mzazi, uko na mzazi mmoja, alafu tena uli drop pale out of school juu ya mambo ya fee. Ungeweza kutuelezea tu ni nini ilikuwa imeleta hii mambo yote?
Okay, kimaisha mimi sijaelewa maisha mabaya sana, ile maisha tu ya kawaida, common mwananchi mwa life. Yeah. Sasa mamangu kama alivyodedi, alidedi, alikufa 2019. Yeah, 2019 mwezi wa saba ndio mamangu aliaga. Sasa kwa hiyo sasa after mother kuaga ndio sasa nikashika sasa life kimwanaume peke yangu, kiman solo yani, nikatoka wazazi kabisa hivyo, kwa baba kabisa hivyo katika maisha yangu. Lakini sasa kimaisha nimelelewa maisha tu ya kawaida kama watoto wengine wa kawaida, si maisha ngumu wala si maisha rahisi. Yeah.
Oh, sasa bro umesema unatamani ufike pale Harmonize wamefika and Harmonize is your great. Tunasema yeye ndo mwenye unaangalia sana ufike place amefika. Sasa place amefika haijakuwa rahisi. Mpaka sahii ni kama ndo unaanza, but naweza kukuuliza tu ni challenge gani umepata apart from zile challenges za kuproduce ngoma, ni challenges gani umepata katika industry hata kama bado we ni mgeni, ni challenges gani umepata umekutana nazo katika industry venye unajaribu kupush music yako, ama nikiweza kukuuliza venye ulianza kurecord music inafaa kufikia watu wengi, uli manage aje, ama ni njia gani unatumia, ulianza kutumia kuenda kupasha watu ati uko na talent hii ya muziki na umeshaanza kuifanya?
Kama nilivyokuambia changamoto ni ngoma kufikia mashabiki. Before kama hujajulikana ni ngumu sana. Sasa kitu kama subscribers unapata, una share link kwa wasee WhatsApp, Facebook, lakini wenye wana subscribe ni kidogo sana. Unaona? Sasa inabidi utumie, nilibidi mimi nitumie njia manual kutafuta subscribers manual. Kama kuna box yangu hapa.
Oh, naiona uko na box hapo. Hiyo ndo unatumia kurekodi mambo yako.
Kuna box yangu hapa hivi. Hii ndo huwa natumia nikiambia watu mimi ni msanii, niko na ngoma zangu YouTube, please subscribe. Alafu kuna wenye wana subscribe, kuna wenye wanakataa, kuna wenye hata wataki umuongeleshe, anakuambia tu enda.
Yeah, changamoto ni mingi sana bro.
So nikiweza kukuuliza wakati huo msee amekwambia we uende tu, ama umesema unatumia njia manual kufikia watu wa kusubscribe pale mafans. Umefika pale, umesalimia msee, ukafika kwake akadhani kuja, akajaribu kudhania we ni mwizi, maybe unataka kumuiba. Wakati huo una feelingi aje na ni nini na kukeep going? Msee akishakuambia we achana tu na mimi siwezi subscribe, maybe msee amekwambia mi sina time ya kufanya hizo ufala, una feelingi aje? Na baada najua unaweza feel vibaya, na in case umefeel vibaya, ni nini na kukeep going uende kwa msee mwingine na usirudi nyumbani?
Okay. Vile umesema, okay, na feel vibaya cause ukweli mtu anakuona hivi anakushuku, anaona wewe labda ni mwizi utakuibia, juu hapa ni town Nairobi, unajua wakora ni wengi. Lakini sasa kitu ambacho inanipush niendelee ni kuna kitu kinaitwa usikate tamaa. Na 1000 miles inaanzanga na one step. Yeah, sasa hiyo ndio inanifanya mpaka na kwa ile moyo na moral ya kufanya hiyo kitu, sikati tamaa. Yeah.
Okay. So chenye inakufanya usikate tamaa ni ukiangalia tu place umetoka, unataka ku make it in life.
Yeah, nikiangalia mahali nimetoka, nikiangalia familia, nikiangalia background yangu, familia yangu wananihitaji sana sababu mimi ni first born, unaona? Sasa inabidi nijitoe, nijitume kivyovyote vile mpaka venye mziki, ni sababu naamini mziki ndio utanipatia maisha mazuri labda baadaye. Unaona, that's why natia effort na nguvu yangu yote kwa mziki. Yeah.
Ah, okay. Sasa ningeweza kukuuliza unajiona wapi in the next 5 years?
In the next 5 years,
Let's say God willing.
Yeah, God willing, for next 5 years.
Yeah.
Hey. Mbali sana, mbali sana.
Hiyo tabasamu, hiyo tabasamu kubwa yote.
Hey.
Unajiona wapi? Hebu sema tusikie.
Okay, kulingana na mimi na venye mashabiki zangu huniambia wa nyumbani kule, mimi ni mimi ya wana sasa, yaani ile mimi ni mkali kuimba labda. Ya mimi yani niko na kipaji unaona. Sasa in 5 years come najua nitakuwa niko mbali. Kama sasa hii nimefungua YouTube niko na 5 months na subscribers wangu ni wengi. Sasa niko at least
Wamefika ngapi?
sasa hii niko na 6 614 subscribers na niko na 5 months.
Au unachapa kazi, unachapa kazi, utafika mbali.
Yeah, sasa in 5 years to come, I wish, yani na venye nadhania mimi nitakuwa venye naombea, yani Mungu ajalie nikuwe niko mbali, yeah, nikuwe niko na uwezo wa kurekodi ngoma bila kusumbuka ama video bila kusumbuka.
Chenye unaombea.
Yeah, na mafans pia nitakuwa nimeongeza wengi.
Okay, so apart from hii music juu najua sahii nayo haijaanza kulipa, ama umeshaanza kupata mashows pale?
Bado mashow bado sijaweza kupata ma platform, lakini kuna watu naongea nao wameniahidi hidi kidogo, if platform ikipatikana wananiita hivyo nikiendanga.
Okay, so juu music haijaanza kulipa, ni hustle gani tena unafanya yenye ya kufanya usurvive?
Okay, mi na hustle tu kazi, uweza itwa kazi siku moja uende siku mbili iishe, hivyo tu kung'ang'ana. Siko permanent kuja kuajiriwa. Yeah, kukuhustle tu kung'ang'ana.
Oh, so we ni msee wa jua kali hapa na pale, kazi yoyote.
Hata mjengo napiga bro.
Ah, bana, hiyo ni vizuri bana. Boy child ni kuhustle. Beba hii weka pale, inua hii ulete hapa, hiyo ndo hustle. Alafu siku moja uta make it pale kwa maisha. So hebu ambia mafans pale, maybe mtu mwingine akisikia ngoma yako pale anaweza tamani ukuje, hata kama sio show kubwa, ukuje hata uimbe kwa birthday yake, vitu kama hizo, ama tunaita hii tunaitanga aje hii ya mtoto mwenye ako na mimba, baby shower basi hapo.
Baby shower. Yeah, baby shower.
So unaweza connect na wasanii pale, alafu uambie wanaweza kukupataje, alafu na word yako ya mwisho before tufunge show.
Mimi kunipata Facebook Dainaroliondo, Instagram Dainaroliondo, YouTube Daina Loliondo.
Oh. Hivyo ndo venye wanaweza kukupata.
Yeah.
Alafu hapa hivi naona kitu new song Town DRX by Daina Loliondo.
Yeah. Yeah.
Kindly subscribe YouTube channel. Wamesikia pale, najua mafans watakufanyia pale vizuri. So msee kaa anataka umwimbie kwanza, though yangu iko mbali, ungeanza na yangu but tutaona itakuwaje.
Haya.
So bro, mi nimeshukuru sana kwa time yako yenye umepata hapa hivi. Najua hii time tumekaa hapa hivi ungeshapata ma subscribers 1 2 3 pale, but tume accept your time tukuje tuchape hii interview, mafans wajue ni nini unafanya, kinaendaje. So mi nakushukuru tu and I wish you all the best wherever you go. I know you'll make it in life and until next time we meet, just best of luck, bro.
Yeah.
Yeah.
Okay, bro.
Yeah, the best of luck. So, my Mwizi Fame Online TV show fans, it was one interview over there with Daina Loliondo, msanii wa Kenya anachapa nyimbo za Kiswahili ama ukipenda unaweza ita Bongo. Tunamwish all the best, and in case it's your first time in this channel, I just urge you to subscribe, like, comment and share kindly. Your support is really means a lot to us, and let us meet in our next video.